Sifuna chenye ninamuomba, na hii ni ombi langu, aheshimu mandugu yake Musalia Mudavadi, aheshimu Wetangula, aheshimu huyu Oparanya, aheshimu hata wakina Atwoli. Asichukue mambo ya nyumba ya Mulembe anaenda kuweka kule nje. Ujua hawa mandugu yake hawa wakubwa kina Musalia walikuwa kwa hizi maserikali, lakini sababu hizi the previous nini regime, na ni kwa sababu nyumba ya Mulembe hatukuwa na unity, so hawangepata chochote, kwa sababu hata Musalia alisimama na hata Waluhya wenyewe wenye walikuwa wanamchocha simama simama simama, si Musalia alipata watu 500,000 peke yake. Sasa Sifuna atapata 200,000 kwa sababu hao wenye wanamwambia simama simama wanataka. Mimi kama Ruth Shatimba nachukulia ya kwamba ndio tu, watu wanampenda wa Kenya, but hiyo kupendwa si ndio kwa debe, ni kitu ajue hivyo ya kwanza. Ya pili, ajue anaweza kuwa wanamsukuma hivyo sababu wameona he is very energetic na wameona huko mbele anaweza okoa jamii ya Mulembe huko 20, 2032, 2037, 2042, sababu bado anaenda, Sifuna bado ni young, anaenda mbele. So inaweza kuwa wale wengine wameona huyu akikuja pale mbele na msimamo yake, Sifuna nampenda, ako na msimamo, si mtu mbaya, but wanaweza kuwa wanaona huyu tupeleke hivi tumalizane na yeye, na once he fails 2027 atapoeka, atapoeka na atachoka na aende. Sasa atakuwa ameisha kisiasa. Angalie kabisa na afuatilie advice zile anapewa na watu, na ajiulize, kikiumana nyumba yako tu ni nyumba yako. Kikiumana hata sisi hapa Nairobi ni kwa papa na mama ndio tunaenda. Sasa hakuna vile kitaumana kwa Sifuna ati amepata mandugu yake huko mlima, sijui amepata mandugu yake nani. Hapana, nyumba yako kwanza, unity ya mtoto wa Mluhya. Unity ndio nalilia tu Sifuna, tafadhali, mahali huko sisi tunataka umoja kwanza, ndio tujue hii umoja next tutakuwaje, 'cause we are, sisi ni wengi, tuko more than 3 million, yani wale wanapiga kura, lakini kwa population we are more than 8 million, hata I think so, tuko wengi ambapo tukijitambua na tukue na unity, yani tushajijua sisi ni Waluhya, nyumba ya Mulembe, then next unity, then candidate gani sasa tutapea huko mbele, si mambo ya 2027. Sifuna hiyo kiti atakuwa sawa, lakini saa hii ile ya Sifuna kuambiwa enda hivi enda hivi, ndugu yangu, utakumbuka kweli hii tarehe ya leo nimesema wale wanakudanganya utakuwa moto ya makaratasi, na mimi ninakupenda na bado nakuhitaji pale mbele. Chenye na kuomba mandugu yako Musalia Mudavadi, Oparanya plus huyu mzee Atwoli, hata yeye hayuko kwa siasa, acha tumtoe nje basi. Wycliffe Oparanya, Moses Masika Wetangula wakiwa na leader yao huyu nani huyu bwana Mudavadi, waheshimu, they are your elder brothers. Heshima si utumwa, Mr. Sifuna.